Wa kwanza ili kujipanga kuhusiana na mkutano huo. Wakiongozwa na kiongozi walio wengi kwenye bunge la Seneti Kipchumba Murkomen, wameapa kuandaa mkutano tarehe 8 Februari katika kaunti ya Nakuru. Tony Mwirigi anaarifu zaidi.
Mikutano mbalimbali ya BBI ikiandaliwa katika kaunti tofauti, wa kwanza ukiwa katika kaunti ya Kisii, wa pili Kakamega, huku hivi karibuni ukifanyika kaunti ya Mombasa. Mkutano ambao wale wanaoegemea chama cha Jubilee haswa wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wakisema kunyimwa nafasi ya kuhutubia hadhira.
Of us were not given the opportunity to be recognized in that meeting, but we were there in large numbers. We shall be in the next meeting that we are told it will be either Kitui or Embu of Meru.
Isitoshe, mikutano hii ya BBI imeonekana kumkera sana haswa naibu rais William Ruto.
Lini ilibadilika kwamba ile tulisema wananchi wajisomee na wajiamulie, ilibadilika siku gani? Sasa tunaambiwa kuna viongozi wa vyama ndio wanataka kusomea wananchi, ndio waamulie wananchi. Ilibadilika siku gani?
Wabunge zaidi ya 150 kutoka chama cha Jubilee, haswa wafuasi wa naibu rais William Ruto pamoja na viongozi walio huru, waliandaa mkutano wa kwanza katika mji wa Naivasha kujadili mikakati yao ya BBI.
We will ensure the mainstreaming of other stakeholders, including business people, farmers, professionals, youth, religious group, and civil society in this process, and not just politicians or elites.
Welcome them to these rallies because we want to build bridges of friendship.
Sasa wameonekana kuwa na mkondo tofauti na ule wa wenzao kufuatia kile wanachokitaja kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga kutumia mikutano hiyo kujizolea umaarufu wa kisiasa, huku akitaja kutohusishwa kwa mwananchi wa kawaida katika ripoti hiyo.
We have noted with great concern the manner in which the BBI popularization rallies have been conducted so far. The discussions have mainly been on personalities and positions of the political class.
We therefore wish to announce the first rally of this team, the BBI, on 8 February 2020 in the great town of Nakuru.
Isitoshe, wawakilishi hao wa Jubilee wamesema kuwa kabla nafasi za uongozi kuundwa katika serikali, swala la mahakama na mgao wa fedha linafaa kushughulikiwa ili kila mwananchi kupata haki yake.
It is our proposal that a minimum of 3.5% of the national revenue be allocated to the Judiciary Fund.
Huku mkutano huu wa kwanza ukionekana kutia dosari msafara wa BBI, kijoto cha siasa kinazidi kuongezeka huku mgawanyiko katika chama tawala ukizidi kushuhudiwa. Huku mikutano ya BBI ikiandaliwa katika kaunti mbalimbali ikiwemo Kisii, Kakamega na Mombasa, sasa chama cha Jubilee kinaonekana kujitenga, kwani kitaandaa mkutano wao wa kwanza tarehe 8 Februari katika kaunti ya Nakuru, jambo ambalo linaonekana kuyumbisha mchakato mzima wa safari ya BBI. Nikiripotia TV47 kutoka mji wa Naivasha, mimi ni Tony Mwirigi.
Shukran Tony Mwirigi. Mtazamaji, taarifa rasmi ambayo imetolewa na chama cha Jubilee jioni ya leo kuhusiana na mkutano huu uliofanyika katika eneo la Naivasha ni kuwa wamepuuzilia mbali mkutano huu na kusema kuwa iwapo mkutano wa wabunge utaitishwa, lazima Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wa chama hicho aidhinishe. Kwa hivyo hayo yote ambayo yalifanyika, chama cha Jubilee hakikuhusika kirasmi. Tusonge mbele. Sarah Wairimu Cohen, mkewe marehemu Tob Cohen, hatimaye alipata fursa ya kuchukua bidhaa zake za kibinafsi chini ya ulinzi mkali wa polisi. Hii ni kufuatia amri iliyotolewa na mahakama tarehe 16 Januari, huku kesi ya mauaji ya aliyekuwa mwanabiashara Tob Cohen ikisubiri kuamuliwa. Sarah Cohen anakumbwa na mashtaka ya mauaji ya mkewe yaliyotokea mwaka jana, ambapo mwili wa mwenda zake ulipatikana ukiwa umezikwa kwenye tengi katika boma lake.
Not even a single. It's just that the forensic people are now allowing you to take your things by looking at it one more time, and just, it's part of the packing process.
All of them were recorded.
Everything was recorded, every item, running into hundreds.
Is a forensic audit done by now?
We don't know. That is entirely up to the CID. They took their samples in September last year. They have not shown us the results. We are waiting, and that is one of the things the court has asked them to complete by actually today. But generally, the place does not look disturbed in any serious way. It's completely neglected. We will be making an application for orders so that a preservation process can commence. There were termites in the house, and there were bats and a lot of other pests.
Thanks for the support. Sorry, some of you have not even had lunch, but thank you so much. It's been a wonderful day. Thank you, and God bless you.
Kwingineko, mtazamaji, mbunge wa Embakasi Mashariki Paul Ongili almaarufu Babu Owino amewachiliwa kwa thamana ya shilingi milioni 10 ambayo atailipa kwa awamu nne, huku awamu ya kwanza ya hela hizo ikiwa ni shilingi milioni 2.5 pesa taslim ambazo zitatumiwa kugharamia matibabu yake mchezaji santuri DJ Evolve. Hebu tutazame jinsi kesi hiyo ilivyoendelea, naye Salome Muiruri alifuatilia siku hii ya leo.
Hakimu Mkuu Francis Andayi alishikilia kuwa uamuzi wake ulifanywa baada ya kutazama kwa kina baadhi ya mambo yaliyowasilishwa kwake na upande wa mashtaka, wakili aliyekuwa akiwakilisha mhasiriwa na pia mawakili wa mshukiwa.
Now, I have greatly agonized over one issue which the prosecution and the defense have taken diametrically opposed views, and that is the medical attention to the victim of the offense hearing. In my considered view, what would be best for this young man is to give him a reassurance, the best reassuring that he can regain the use of his limbs and that in spite of everything, he has a life to live. For now, this is only possible if he continues to receive the best treatment possible to enable him recover. The person who is ensuring that he gets this treatment, unfortunately, is the accused person. The family has considered that they are unable to meet this kind of treatment for the victim.
Babu Owino hana budi kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim shilingi milioni 2.5 na hela zaidi ambazo atazipeleka mahakamani ili kugharamia matibabu ya mcheza santuri Felix Ondari almaarufu DJ Evolve.
The accused person shall meet the initial medical expenses of the victim, and to this end, this is going to be up to the value of Kenya shillings 10 million. This sum is equivalent to the value of the cash bail that this court sets for the accused person.
Kando na hayo, Babu amelazimika kuwa na wadhamini wawili ambao ni mbunge wa Mathare Anthony Oluoch na seneta Beatrice Kwamboka ambao wamewasilisha stakabadhi zao mahakamani kuhakikisha kuwa Babu Owino atawajibika haswa na hela hizo za hospitali.
The two contacts persons shall be of equivalent stature and standing in society as the accused person and shall deposit copies of their national identity cards or passports in court. Number 3, this money will be used to offset the medical bills incurred by the victim while admitted to hospital. The hospital bills incurred to be presented to court for settlement from the deposited sum after every 21 days for the period the victim will be admitted to hospital.
Babu atawasilisha stakabadhi zake za kusafiri mahakamani. Zaidi, amekatazwa kuzungumzia kesi hii hadharani, mitandaoni au kubwagia vileo hadharani. Na iwapo atakiuka masharti haya, upande wa mashtaka una uhuru wa kurejea mahakamani na kuupinga uhuru wake. Salome Muiruri, TV47.
Tutoke mahakamani mtazamaji, tuangazie masuala ya elimu. Waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa ingawa wanajitahidi kuhakikisha kila mwanafunzi anajiunga na shule za upili, wamekumbwa na changamoto hususan wakazi wa Turkana na Marsabit wanaoishi karibu na mpaka wa Kenya, kwani baada ya kufanya mtihani wa kitaifa walirudi nchini kwao, huku idadi ya wanafunzi ambao hawajasajiliwa bado ikiwa kubwa. Zablon Macharia anatuarifu zaidi.
Baada ya muda wa wanafunzi kujiunga na shule za upili kutamatika wiki iliyopita, serikali kupitia Wizara ya Elimu bado inaendelea kusaka wanafunzi wale ambao hawajajiunga na shule hizo. Asubuhi ya leo, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amezuru eneo la Kibra na kuahidi kuwa atahakikisha wanafunzi 15 wanajiunga na shule za upili kabla ya siku kukamilika.
Look at the boy, look at the family background. Vile Mungu ametuunganisha, si aende shule.
Kaunti 11 zimefanikisha 100% ya usajili wa wanafunzi. Baadhi ya kaunti ambazo zinaongoza kwenye usajili ni pamoja na Murang'a 127%, Nyeri 123, Turkana 116, Nairobi 111, Tharaka Nithi 106, Kirinyaga 105, Kajiado 102 na Lamu 99.
For Turkana it's 116 because we have a big population of refugees there who are already in school. Marsabit, we have been reliably informed that a large number of students crossed to the other part of the border, which means they came to do the exam, and once they got the results, they went back to the other side.
Wizara hii imekumbwa na upinzani hususan kutoka kwa viongozi ambao wanamhimiza Magoha kuhakikisha miundo msingi na vifaa vimeboreshwa ili kuwahifadhi wanafunzi na kuwatosheleza wanaposoma.
Kwa hivyo profesa, nakualika Matungulu, kuja uone vile tunafanya kazi ya mashule, utushike mkono na utalilia kwa ofisi ati hakuna mtoto hajaenda form 1.
Mzazi huyu amebahatika baada yake kubisha mlango huu wa shule upili ya Moi mtaani Kibra na kushauriwa anunulie mwanawe sare za shule kwa muda sasa. Ila leo Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amemhakikishia mtoto wake kuwa anajiunga na shule ya Moi, huku wanafunzi wakimkaribisha kwa furaha.
Nasikia furaha sana na nitamushia Mungu.
Wanafunzi 970,151 wamejiunga na shule za upili huku wengine 87,849 bado hawajasajiliwa. Likiwa ni agizo la Waziri Magoha kuwa kila mzazi ampeleke mwanao shuleni, sasa amehimiza wazazi kwamba ingawaje wana ufukara wawezi kuwapeleka wanao, kwani serikali imetoa pesa maalum. Zablon Macharia, TV47, kutoka shule ya upili ya Moi, Nairobi.
Shukran Zablon kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, zaidi ya vijana 90 wamefikishwa katika mahakama moja mjini Eldoret. Hii ni baada ya kupatikana na vyeti pamoja na stakabadhi zingine gushi wakati wa zoezi la kutafuta watakaojiunga na chuo cha wanajeshi mjini Eldoret.
Visa vya udanganyifu na utapeli wakati wa kuwachagua vijana kujiunga na kikosi cha jeshi la Kenya KDF vimeripotiwa kuendelea kuongezeka nchini. Vijana 100, wanawake 9 na wanaume 91 kutoka sehemu mbalimbali nchini walikamatwa katika chuo cha kuwasajili makurutu RTS eneo la Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu, wakiwa na barua gushi za kujiunga na kikosi hicho.
When we started this exercise, we talked about the unscrupulous Kenyans who have been taking advantage of Kenyans and conning them with the pretext that they can employ them. The recruitment has taken place only in the advertised centers. Those centers were advertised in the media, in the newspapers, and all the platforms, including the Kenya Defence Forces platforms. They were out there, and any other recruitment that took place any other place other than the recruiting center was definitely a con job.
Wale wanasukuma watoto wafanye jambo kama hili ndio tunataka kuwatafuta, lakini mara nyingine the same parents ndio watusaidii kufuata kutoa majina ya wale waliowaandaa.
Afisa wa masuala ya umma katika jeshi la Kenya KDF, Colonel Paul Njuguna, amesema kuwa idadi kubwa ya vijana hao ni wale ambao walidanganywa na matapeli kuwa watapewa nafasi katika kikosi hicho baada ya kutoa kiwango fulani cha pesa kati ya shilingi 300,000 na 600,000.
We started this recruiting process. You have gone a long way with us, you have informed the wananchi, and today marks the day when we receive the Kenyans that we recruited From the 27th to the 16th, 27th of November to the 16th of December.
Njuguna amewaonya Wakenya dhidi ya kutoa hongo kujitafutia nafasi za kazi ili kujiepusha na matapeli ambao wanalenga kujinufaisha na fedha zao. Mwaka uliopita takriban visa 80 viliripotiwa wakati wa kuwapokea makurutu kujiunga na kikosi hicho. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Taarifa yake Calvin Chitwa, mtazamaji, inatufikisha dakika 15 baada ya saa 3 usiku. Huu ni Upeo wa TV47. Tunakwenda kwenye mapumziko, tunarejea na taarifa zaidi.
The largest private university in East Africa. 164 fully accredited programs, world-class facilities, a network of collaboration with the leading universities. This is Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Ekelena Ekabet. To get the best odds and quick payouts, SMS EKA to 29232. Dial star 297# only at ekabet.com. Gambling can be addictive. Engage only for recreation, not for income reliance.
Pika na Pika cooking oil, ongeza raha jikoni.
Tangu nianze kutumia mafuta ya Pika Cooking Oil, watu kibao.
Pika na Pika Cooking Oil, mafuta ya lazima kila jikoni.
Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment gateway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
Safi, shukran sana kwa kuzidi kutazama runinga ya TV47. Mtazamaji, tuzidi kusonga mbele na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari siku hii ya leo. Familia moja inayoishi mjini Moi's Bridge mpakani mwa kaunti ya Trans Nzoia na Uasin Gishu inalilia haki baada ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kutekeleza ubomozi wa nyumba zao kwa lengo la kuwafurusha katika kipande cha ardhi wanachomiliki, kama anavyoarifu mwenzangu Boniface Barasa.
Kulingana na familia, mzee Peter Nugi Ng'ang'a ameishi hapa kwa zaidi ya miongo 4 na hati miliki aliyonayo ni dhibati kwamba anamiliki ardhi hiyo kihalali, huku akishangazwa na hatua ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu ya kubomoa nyumba zake za kukodi pasi na notisi.
Hii shamba ya Saiso tulinunua mwaka ya 66.
Wakati tulikuwa kwa biashara zetu, tukaona kreta ikija na kisha ikavamia biashara za mzee mpaka hata makazi yake ambaye mzee anakaa. Aliuliza ni nini kinaendelea.
Mazingaombwe ya moto.
Aliambia kwamba hoda imetoka juu ya kwamba nyumba zake zibomolewe.
Safi. Mbali na hayo, familia moja mjini Kimilili.
Na ukweli ni kwamba unapoangalia kwa map ya Moi's Bridge ni kwamba mzee hako kwa haki yake, nyumba zake ziko kwa ploti yake kwa njia halali.
Hii ni ilikuwa ikitengenezwa njia ya kunyakua, kufukuza hawa, sio kusema plots yao. Kuna deal ya kunyakua.
Ili watengeneze kitu fulani, sababu wamekosa jinsi yoyote ya kuweka katika Moi's Bridge.
Hatua hiyo imemwacha jamaa huyo kukadiria hasara ya mamilioni ya pesa na hata kumwathiri kiafya, hali ambayo imemsababishia ugumu wa kuzungumza, tukifahamishwa kuwa kabla tukio hilo mzee Nugi alikuwa buheri wa afya, familia ikitaja gharama ya matibabu kuwa ghali mno.
Tulikuwa na nyumba zaidi ya 23. Hizi nyumba kuna zingine hata ilikuwa ingine ni kanisa, watu walikuwa naombea ndani, na plot zenye ziko hapa ni plot 4.5. Plot 4.5 zinaweza kuwa zote ni barabara kweli?
Kupima survey 88 sijui serikali na kosea nini.
Tangu wabomoe hizi nyumba, Guka amebadilika, amekuwa mgonjwa, matibabu imekuwa ngumu kwake, ajielewi. Saa zingine hata anafika mahali sisi wenyewe ndio tunamhudumia, tunaanza kumtafuta. Saa zingine anatoka anaenda, tujui penye ameenda. Sasa hali yetu imekuwa ngumu sana, kwa sababu hapa ndio pametusaidia masomo nini, kila kitu ni hapa.
Ubomozi huo umekashifiwa na wenyeji wa Moi's Bridge wakiwemo viongozi na kutoa wito kwa usimamizi wa Wizara ya Ardhi kuingilia kati ili kulitatua zogo hilo.
Demolition yenye ilifanyika, we demand, na hii tunataka we demand payment, mzee alipwe, ieleweke from 1980s mpaka saa hii. What were they doing? Where were they? Survey wameanza leo.
Wakija kubomoa mahala hapa walisema ni barabara. Title ikitolewa barabara ikujulikana iko mahala wapi. Sisi jambo lenye tunaambia Mandago, twataka haki itendeke kwa mzee Nugi.
Zaidi ya familia 5 zimetajwa kuathirika kwenye ubomozi huo na kuachwa bila makao. Juhudi zao za kusaka usaidizi kutoka kwa Gavana Mandago zikigonga mwamba.
Ni kisa kinachoashiria jinsi uozo uliotamalaki katika idara ya serikali, waliopo mamlakani wakitumia nguvu kupita kiasi kuwakandamiza walalahoi na kuwapokonya mali yao. Kilio cha jamaa huyu kitaka haki itendeke na kurejeshewa mali yake. Boniface Barasa, TV47, eneo la Moi's Bridge mpakani mwa kaunti ya Trans Nzoia, Uasin Gishu na kaunti ya Kakamega.
Mbali na hayo, familia moja mjini Kimilili, eneo bunge hilo, kaunti ya Bungoma, wamepatwa na mshangao. Hii ni baada ya moto unaokisiwa kuhusishwa na ushirikina kuchoma nyumba yao na kusababisha hasara ya maelfu ya mali.
Kwa mujibu wa mzee Kevin Simiyu, jamii yake ilihamia eneo hilo la Kimilili ambapo masaibu ya moto yaliwafuata baada ya kuyashuhudia eneo la Chwele walipokuwa wakiishi awali.
Kutoka tarehe 27 hivi vitu vimenisumbua katika familia yangu. Ilipowaka hiyo moto imechoma manguo kila kitu kwa nyumba, na nikahamisha watoto wangu wakaenda kwa nyanya yao Kimilili. Walipofika kule tena moto ikawafuata.
La kustaajabisha ni kuwa mali inaungua ikiwa kwa nyumba pekee, ila inapotolewa nje moto unazima. Mkewe Simiyu, Bi Gladys Simiyu, akisema awali alifikiri moto huo ulikuwa umewashwa na watoto kutumia kiberiti.
Hizi vitu zilianzia Chwele kwa nyumba yenye nilikuwa nimeishi katika hiyo nyumba miaka 5. Ilianza Jumapili saa 3 ya asubuhi. Ilianza kuchoma manguo na nilikuwa nje ikianza kuchoma manguo. Wakati nilikuwa nje, watoto wakaniita, mama, bedroom inachomeka manguo.
Kakake mdogo Brian Wanyonyi amestaajabia tukio ambapo maji ya kuoga yaligeuka kuwa uji, huku mandazi yakijipika kwa ndoo miongoni mwa masaibu mengine.
Nilipokuwa nimeweka maji ya kuoga ikabadilika ikakuwa uji. Nilipokuwa nimeweka, wakati tulipika asubuhi ya leo chai. Tulipika chai tukamaliza. Tulipopika chai tukamaliza kutoka nje muda kidogo tu zikachukua unga zikaanza kupika mandazi.
Kasisi Mary Wafula ameitaka familia, wachungaji pamoja na watu wenye nia njema kuungana pamoja ili kufanya maombi maalum kama suluhisho la tatizo hilo.
Sema wachungaji wote wajitokeze mahali hapa masaa haya, wakaingia katika uwanja na tukaweza kufanya kazi ya Mungu, tukaweza kufanya maombi. Na ukiingia katika hali ya maombi, sio maombi ya mzaha.
Saa hii sina nyumba, saa hii sina mahali pa kukaa, mahali penye ninaenda hii shida inatendeka. Sasa nimechanganyikiwa, niko tu hapo. Sasa watu, sina nguvu, sina hata manguo, sina kila kitu. Sasa ninaomba unisaidie watu wa maombi.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mimi ni Mike Kagwango.
Tutoke kaunti ya Bungoma, mtazamaji, tuelekee hadi kaunti ya Busia na zaidi ya wakazi 5,000 katika eneo bunge la Budalangi, kaunti hiyo wanahofia mafuriko. Hii ni baada ya kiingilio cha ziwa Victoria kuvunja kingo zake na maji kutiririka manyumbani mwao. Kawira wa Kithinji anatuarifu zaidi.
Upande mmoja wa nchi ukipambana na janga la nzige, wakazi wa Budalangi, kaunti ya Busia, wanapambana na hofu ya mafuriko ambayo yanatokana na maji ya ziwa Victoria. Wakazi wanahofia mkurupuko wa magonjwa na kuiomba serikali kuingilia kati.
Maji ni mingi sana, hata tumeshindwa mahali pa kulala na watoto, baridi ni nyingi, tunagonjeka, hatuna mahali pa kuenda, hatuna chakula. Sasa hatujui tutaishi namna gani. Naomba serikali hata angalau itusaidie kitu kidogo na imalize mafuriko. Mafuriko ya kutoka Lake Victoria, at least ikimaliza tutafurahia na tutashukuru Mungu. Hii mafuriko inakuja tena inaenda, inakuja tena inaenda. Sasa hatujui itaisha lini. Maji hatuna mahali penye tunaweza enda kwa choo. Imeanguka hii nini, haiko.
Wameishi katika maji, hata wengine imebidi watoke, na tungeliomba serikali ya county na national government, mbunge wa hii area, mbunge Wanjala na commissioner, hata governor waje wasaidie hawa watu, hawana mahali pa kulala vile tunaongea hivi sasa, na wanahitaji usaidizi.
Kulingana na mbunge wa eneo hilo Raphael Wanjala, mafuriko haya yanatokana na mrundiko wa mchanga katika kiingilio cha maji ziwani Victoria. Ameiomba serikali kuu na ile ya kaunti kuwashughulikia wakazi kwa upesi, huku wakikashifu idara ya mikasa kwa kuzembea.
Jambo la muhimu ya kwamba serikali ichukue hatua ya kiharaka under emergency, wakuja wafanye hii kazi, kwa sababu sasa watu wameumia, manyumba zimeangushwa, watu wamehama boma. Sasa imeingia hata mashule, shule kama ya Musoma inatakana lifanyike kwa haraka sana.
Kawira wa Kithinji, TV47.
Mbali na hayo, mtazamaji, jopo kazi la kutathmini hali ya afya ya akili nchini lilikamilisha vikao na wananchi leo hapa jijini Nairobi baada ya kuzunguka kaunti 10. Jopo kazi hilo liliundwa na serikali mwezi wa Disemba mwaka jana, ambapo limethibitisha ongezeko la visa vya kujiua, wakisema vinasababishwa na msongo wa mawazo, kama anavyoarifu mwenzangu Zipora Syokau.
Visa vya kujiua, vita vya kinyumbani na vya kijinsia vimeendelea kushuhudiwa nchini na vinasemekana kuongezeka. Wataalam washabaini kwamba visa hivi vinachangiwa na hali ya afya ya akili ambayo inahitaji matibabu. Aidha, takwimu mbalimbali zimedhihirisha kwamba 30% ya wagonjwa wanaotembelea vituo vya afya huathirika na hali ya afya ya akili pasipo ujuzi wao. Jopo kazi la kutathmini hali ya afya ya akili nchini lilikamilisha vikao vyake na wananchi leo jijini Nairobi, ambapo walipokea maoni kutoka kwa washikadau kuhusu changamoto na jinsi ya kukabiliana na janga hili.
There has been failure to integrate mental health services, not paying much attention to prevention, to mitigation of the mental health issues as we provide human services.
Lack of Mathare being autonomous has resulted in a serious crisis in its financing. And what has that led us into? We have dilapidated structures. Mathare is 110 years old, and if you enter there, it is actually 110 years old. That's what you see. So we have leaking roofs, we have sewage that is seeping everywhere. We do not have any modern structures that can take in modern applications.
Dr. Frank Njenga, mwenyekiti wa jopo kazi la kuasisi hali ya afya ya akili, alitaja baadhi ya masuala yaliyoibuka katika vikao vyao na wananchi katika kaunti mbalimbali.
Mental health and mental health conditions in general are the subject of a great deal of stigma. And we have been told that part of that stigma is driven by the fact that our government, our people, have neglected mental health services.
The second theme that has been recurring is with respect to the fact and the need to finance awareness in and around mental health around the country.
Ifikapo tarehe 28 mwezi wa Februari, jopo kazi hilo linatakiwa kuwasilisha ripoti ya maoni ya Wakenya kuhusiana na sababu na suluhu za kutatua hali ya afya ya akili ya Wakenya kwa serikali. Nikiripotia TV47, mimi ni Zipporah Syokau.
Tusonge mbele mtazamaji, na balozi wa Marekani Kyle McCarter amezuru kaunti ya Bungoma na kusema kuwa ugavi wa rasilimali ya umma katika serikali za ugatuzi utasaidia katika uwazi na uwajibikaji. Haya ni maneno yake balozi huyo wa Marekani, ambapo anasema kuwa lazima ugatuzi uzingatiwe na uchukuliwe kwa kina.
Balozi wa Marekani nchini Kenya Kyle McCarter akiwa amezuru kaunti ya Bungoma katika afisi ya gavana Wangamati amesema kwamba ugatuzi ndio suluhu ya kumfikia mwananchi wa kawaida katika taifa la Kenya, kwani inarahisisha katika masuala ya uwajibikaji na uwazi.
The reason we're doing this is because of devolution. Because as the governor said, we believe that a government that is closest, the government that's closest to the people gives the most value. It shows the most transparency. It shows the most accountability. It has the least amount of leakage.
He has assured me that going forward, he'll ensure in any discussions that as a country we have with the United States of America, more money will be channeled towards counties to ensure transparency and accountability.
Kyle ametaja kuwa mabadiliko ya katiba yatakuwa mema iwapo mwananchi atahusishwa pasipo na kuwa ya mafaa kwa watu binafsi.
The United States just wants there to be a very honest conversation about BBI and what's best for Kenya. Not necessarily what's best for any one politician, but what's best for the people of Kenya. That's what's important. And sometimes those conversations can be difficult. Sometimes we may not agree. But because of the country that you love, you can have the conversation.
Ni kauli iliyotiliwa mkazo na gavana wa jimbo la Bungoma Wycliffe Wafula Wangamati akitaja kuwa kwa umoja wa magavana watahakikisha matakwa ya mwananchi wa kawaida inapewa kipaumbele.
We're going to ensure that that conversation is about Kenya. And us as governors, we have taken the lead in that conversation, fundamentally because we believe that through BBI, we're going to strengthen devolution in this country.
Hata hivyo, Kyle amesema kwamba ushirikiano mwema wa taifa la Kenya na Marekani umewezesha uwekezaji katika sekta mbalimbali humu nchini.
The United States is going to continue to invest in every county, including this one, in health, in water, and in new trade opportunities. Because we are committed to self-reliance for Kenya. Everything we do is going to be about Kenya standing on their own, about Kenya taking care of themselves because they're capable.
Taifa la Kenya likiwa limeandamwa na visa vya utovu wa usalama, Kyle amesisitiza kwamba serikali ya Marekani ipo imara kwa masuala ya usalama dhidi ya kundi haramu la Al-Shabaab kwa ushirikiano na jeshi la taifa.
The United States is totally committed to standing by, working with, and fighting with Kenya's defense forces to decimate Al-Shabaab. We have made great sacrifices in the past, and we will continue to make great, great sacrifices.
Katika ziara hiyo, Gavana Wangamati ametaja kuwa anabania kushikamana na uongozi wa Marekani ili kutimiza malengo yake katika kaunti ya Bungoma kwa kufanikisha miradi mbalimbali ikiwemo masuala ya shule za anuwai kutimiza malengo ya 100% ya elimu katika taifa la Kenya. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Tusonge mbele mtazamaji, na waziri wa uchukuzi na miundo msingi James Macharia mapema leo mjini Kisumu akizuru bandari hiyo amesema wanaimani kuwa 2% iliyobaki itakamilika chini ya muda wa wiki 2. Vilevile Macharia amesisitiza kuwa Licha ya bandari hiyo kukamilika, serikali haiwezi kubaini ni kiasi kipi cha pesa kilitumika kwa ukarabati unaoendelea hadi sasa. Bwana Macharia amesisitiza kuwa serikali iko tayari kumaliza miradi yote iliyokwama kuanzia mwezi Machi mwaka ujao.
Waziri wa uchukuzi na miundo msingi nchini James Macharia amesema tayari bandari ya Kisumu imekamilika kwa asilimia 98. Akizungumza na wanahabari mapema leo baada ya kuzuru bandari hiyo, Macharia amesema wanatumai asilimia iliyobaki itakamilika ndani ya wiki mbili, huku akiongezea kwa sasa serikali haiwezi kubaini ni kiasi kipi cha pesa zilitumika kuikarabati bandari hiyo hadi kukamilika kwake.
We have done the assessment with the county commissioner, with the DCC, with the chairman of Kenya Ports Authority, with the MD of Kenya Ports Authority, with Kenya Railways, and we have assessed, we have agreed the port is ready about 98% complete. And we agreed that within the next 2 weeks, the 2% which is outstanding will be completed. But this is an ongoing operation. It's an ongoing project. Until it's completed and we have the final balance sheet of what has been spent, then we cannot be able to tell you because there is still works which are ongoing.
Hata hivyo, Bwana Macharia amesisitiza kuwa serikali iko tayari kumaliza miradi zote zilizokwama kuanzia mwezi Machi mwaka huu.
We are doing two things, not just for Kisumu, but for the entire country. You are aware there were some challenges in terms of completing certain roads across all the counties. But what we've done is to get the law changed for what we call the Kenya Roads Board, for them to be able to issue a bond. That law was signed on the 6th of December by the president, so now it's law. In the process now, Kenya Roads Board, with that ability to issue a bond, they are sourcing for advisor so that we can have an arranger for that bond, which will be available. The funds will be available by March. After that, we shall be able to complete all the projects which you may have stored across the country.
Kuzuru kwake kunajiri huku vijana wengi katika kaunti ya Kisumu wakiitaka bandari hiyo kufunguliwa rasmi kwa haraka.
Hatuna job sahi hazii, na tulikuwa tunategemea hii port at least ikifunguliwa itatu increase, unaona, ita increase job employment, itatuongeza majob, lakini sasa haipatikani. So tunaomba serikali wana plan gani ama wanahesabu gani na hiyo port hiyo.
Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu.
Safi mtazamaji, Daniel Dembede kutoka kaunti ya Kisumu. Dakika ni 37 zimekatika baada ya saa 3 usiku. Mapumziko ya pili kwenye upeo wa TV47 tunayachukua dakika hii, tukirejea ninazo taarifa zaidi pamoja na za spoti.
Ekelea na Ekabet. To get the best odds and quick payouts, SMS EKA to 29232. Dial star 297# only at ekabet.com. Gambling can be addictive. Engage only for recreation, not for income reliance.
Pika na Pika Cooking Oil, ongeza raha jikoni.
Tangu nianze kutumia mafuta ya Pika Cooking Oil, watu kibao.
Pika na Pika Cooking Oil, mafuta ya lazima kila jikoni.
Hadi umewadia muda wa kudunda viwanjani.
Michezo kwa hisani ya Ekabet.
Baada ya kushinda mataji 5 ya ubingwa wa ligi ya NBA ambapo alijiunga akiwa na miaka 17, safari yake Kobe Bryant ilifika kikomo hapo jana walipopata ajali ya ndege wakiwa na mtoto wake Gianna Maria Onore Bryant. Kifo chake kimewashangaza wengi ambapo amelimbikiziwa sifa kenye kenye kutoka kwa viongozi na wachezaji mbalimbali waliomfahamu na wasiomfahamu. Safi mtazamaji, kwingineko timu ya Ushuru ilipata dakika 90 rahisi baada ya kuinyuka Administration Police mabao 3-1, kumaanisha Ushuru wana alama 36 hadi sasa wakiketi katika nafasi ya 4. Tutazame jinsi ambavyo magoli yalichezwa na kocha walisema vipi.
So we are on a recovery path that has been good so far since we started the second leg. This win actually helps us to prepare for our next game against Black Stars here. As you know, we are working so hard to ensure that we get a slot in the qualifying positions.
Vijana wangu walikuwa wameprepare vizuri, mimi mwenyewe nilikuwa nimeprepare vizuri, lakini saa zingine game inakataa. Ukiangalia hata ile mchezo wamecheza, it was a very positive game. Walikuwa wanafikisha ball mbele, tumefika kwa goli yao mara kadhaa, lakini hatuja utilize chances. Hao wamepata chances mbili, wakaongeza ya tatu with a silly mistake na wakatuwai.
Hatimaye bao lake Eric Gishimu dakika ya 49 liliwezesha Bidco kuzamisha Talanta kwa bao 1-0. Hadi kufika sasa Bidco wameketi katika nafasi ya pili nyuma ya Nairobi City Stars kwa pointi 45.
Game ya leo imekuwa one of the most difficult games that we have ever played. Imekuwa game ngumu sana, but nashukuru vijana wamejituma vizuri na tumeshinda. So 3 points in the bag. I thank the boys and we plan for the next match.
Vile tulianza game iliharibika by the time tulipata red card, so tulicheza less with one person, and I think the way we had planned, the red card made us change our game plan, because we have to be more of defending than attacking because they are more with one person. But I think the results has come out. We only plan now for the next match to see whether we can find positives.
Michezo kwa hisani ya Ekabet.
Haya basi mtazamaji, 43 dakika ndizo hizo tumezimega kwenye upeo wa TV47. Taarifa hiyo ya Nairobi City ama ni timu hiyo tunatamatishia papo hapo, lakini kwenye 22047 Heko Bro kwa upeperushaji wa taarifa za TV47 nazifuatilia hapa kwa hapa, ila tu bro, naomba urejelee hapo pa Makurutu Gushi please. Abdinur Hassan wa Malakisi. Abdinur, tafadhali rejelea mtandao wetu wa Facebook TV47 Kenya, utapata matangazo haya ambayo tulikuwa tunapeperusha kwa njia mbashara. Unaweza kupata taarifa hiyo hapo. Heko, shukran sana. Jambo TV47, naomba mawasiliano na yule aliyepigwa kichwa bunduki. I'm Charles Owuor from Migori County. Aha. Kauli yako ishafika, utashughulikiwa. TV47, mimi ni shabiki sugu wa runinga hii, naomba. Aha. Shukran David. Macho na sauti yetu TV ndio yangu kwa vipindi na taarifa kemkem. Adafu wa Namanga, shukran sana. Kwenye mtandao wa Facebook namwona mwenzangu anafahamika kama Emmanuel kutoka Kioto, anasema anatazama. Mtazamaji, kufika hapo mie sina la ziada ila tu kutamatisha upeo wa TV47 siku hii ya leo. Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tupatane kesho papa hapa saa na wakati kama huu. Kesho asubuhi zamu ya TV47 Breakfast, lakini sasa hivi utakuwa unazidi kuburudishwa na vipindi zaidi. Usiku mwema mtazamaji.
World of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment getaway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.